Busia mpakani mwa Kenya na Uganda na Namanga katika mpaka wa Kenya na Tanzania ndiyo maeneo yanayosemekana kuwa malango ya Kenya. Shughuli nyingi hufanyika hapa, lakini tangu mlipuko wa virusi vya korona, wenyeji hapa wamekuwa na wasiwasi, wakiishi kwa hofu ya msambao wa virusi hivyo baina ya mataifa haya ya Afrika Mashariki. Katika siku za hivi majuzi, maambukizi ya korona yameonekana kuongezeka kati ya madereva baada ya serikali kuanzisha shughuli ya kuwapima madereva kabla ya kuingia nchini kutoka Tanzania na kuondoka nchini kuelekea Uganda. Hatua hii iliyosababisha msongamano wa malori katika barabara kuu nchini.
Are truck drivers who were tested at the Namanga border. Out of the same samples, 8 individuals were truck drivers from Tanzania who also tested positive and were referred back to Tanzania.
Huku visa vya korona vikionekana kukita mizizi kaunti zinazopakana na mataifa jirani, wakazi wa maeneo hayo wamezidi kuishinikiza serikali kufunga mipaka hiyo ili kupunguza msambao wa virusi hivyo.
Wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atuendelee kutuzibia kabisa mpaka, ndugu yangu. Wote ni mandugu, sisi ni Wakuria na wale ni Wakuria, ni watu wetu wote. Tumeomba hata kama ni jeshi weke mpaka Nyamaranya na Morabu yote ifunge hiyo mpaka, tunaomba hiyo tafadhali. Hakuna mtu anataka kifo.
Hata hivyo, makamu waziri wa afya nchini Kenya Rashid Aman akizungumza na waandishi wa habari amesisitiza kuwa kama jamii ya Afrika Mashariki hakuna nchi itakayofunga mipaka, lakini mataifa yametakiwa kuimarisha shughuli ya kuwapima madereva ambao sasa wameonekana kupatikana na virusi hivyo kwa sana.
Tanzania is a neighbor, it neighbors us, and it is a member of the East African Community. And as members of East African Community, we work very closely, we collaborate with each other, and we are people of one region that work together. So our role as a government in Kenya, in addition to our regional interests, is also our national interest of protecting our people.
Masuala hayo pia yalijadiliwa katika mkutano uliofanywa na marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mapema wiki hii, marais hao wakikubaliana kujenga vituo maalum vya kupima korona katika maeneo ya mipaka. Dennis Chisaka, EATV saa 1, Nairobi.